Akielezea mpango wa serikali wa kuhamishia makao makuu yake mjini Dodoma kwa wajumbe wa bodi ya taasisi ya sekta binafsi TPSF, Mheshimiwa Mhagama amesema serikali tayari imekamilisha rasimu ya sheria inayotambulisha Dodoma kuwa makao makuu ya serikali, ambapo ndani yake inafafanua mji wa serikali unavyotakiwa kuwa, umiliki wa ardhi na jinsi ya sekta binafsi itakavyoweza kushirikiana na serikali katika kuendeleza mji wa Dodoma.
Kama mnafikiri kuna haja ya kuanza haraka viwanda vitakavyotusaidia kwenye shughuli za ujenzi wa majengo kule Dodoma, sisi kama serikali tuko tayari na CDA wapo, na mimi nimeshawaagiza CDA kwa sababu wao mpaka sasa ndio wanao manage kila jambo pale Dodoma. Nimewaagiza wasifanye urasimu wa namna yoyote. Anayehitaji kiwanja cha kujenga hoteli apewe ndani ya wiki moja, na asizungushwe njoo kesho, njoo kesho kutwa.
Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi amesema sekta binafsi inaunga mkono uamuzi wa serikali wa kuhamishia makao makuu yake mjini Dodoma, ambapo amesema katika kufanikisha zoezi hilo ni lazima serikali ishirikiane na sekta binafsi.
Na hakika wote tungependa sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kutekeleza yale ambayo yaliamuliwa zaidi ya miaka 40 iliyopita. Kwa lugha ya Kizungu au ya Kiingereza tunasema he has the courage to walk the political talk. Ameweza kutekeleza au ameamua kutekeleza yale anayoyaamini, yale anayoyapanga na yale anayoyanena. Kwa mwanasiasa yote kufanya hayo, anatakiwa kuwa mkweli, anatakiwa awe shupavu. Na kwa hilo nadhani tuna kila haki ya kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Akielezea msimamo wa sekta binafsi katika utekelezaji wa azma ya serikali ya kuhamishia makao makuu yake mjini Dodoma, Dr. Reginald Mengi amesema.
Tungependa kuhakikishia kwamba sekta binafsi itashiriki kamilifu katika zoezi hili la kwenda Dodoma. Lakini ili sekta binafsi iweze kufanya kazi hii pia kwa ushupavu na ujasiri na katika mafanikio makubwa, ni lazima ielimishwe, lazima ishirikishwe katika mambo ambayo yanatakiwa yafanywe ili kuhakikisha kwamba zoezi zima la kwenda Dodoma linafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Akifafanua fursa zinazopatikana mjini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA Mhandisi Pascal Muragila amesema mara baada ya tamko la rais wanatarajia ongezeko kubwa la watu mara 1.5 ya wakazi wa Dodoma, ambapo sekta binafsi wanatarajia watu 150,000 na kufanya idadi ya wakazi wa Dodoma kutoka 400,049 ya mwaka huu hadi kufikia 700,600 mwaka mmoja ujao, hatua ambayo inaleta fursa zaidi kwa wawekezaji.
Mara baada ya tamko la Mheshimiwa Rais, tunatarajia ongezeko kubwa sana la watu zaidi ya mara 1.5 ya population tulionayo tunaikadiria kwa hivi sasa. Tumejaribu kufanya tathmini ya watumishi katika idara mbalimbali za serikali pamoja na familia zao, wanakaribia 128,000. Hao ni wale ambao wako wizarani na ambao kama wizara zikihama Ni lazima na wao wafeni waweze kuhama kutokana na majukumu yao walionayo pale wizarani.
Baadhi ya wafanyabiashara wametaka kuwepo kwa kituo maalum cha taarifa kitakachowezesha kuunganisha mawasiliano kati ya sekta binafsi na serikali kuhusu fursa na mipango ya serikali katika kuendeleza mji wa Dodoma ili kuepuka migongano ya pande zote mbili.
Lakini wasiwasi wangu mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mwekezaji na kama mfanyabiashara, ni lazima serikali tusaidie, tujue serikali inafanya nini na private sector itakwenda kufanya nini. Kwa hiyo usije ukafika mahala wewe unawekeza na serikali inawekeza kwenye jambo hilo hilo, kwa hiyo siku ya mwisho unakuwa hujafika popote.
Ni muhimu tukajenga ile dialogue mechanism kati ya serikali na private sector kwenye kutengeneza strategies za kuhamia Dodoma. Nasema hivyo kwa sababu it's absolutely important private sector ielewe serikali inataka kufanya nini na serikali pia ielewe tunataka kufanya nini. Sasa tukikutana tunaweza kutengeneza a joint strategy ya kuhamia Dodoma.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.